Ana, vipi tena? Mbona uko mnyonge hivyo? Mi nilitegemea utatoka na furaha, umepata kazi. Mbona sasa uko hivyo? Mbona hauna furaha Ana? Kulikoni? Maana kila kitu nilikuwa nimeshakufanyia, ilikuwa imeshabaki wewe tu, bosi akuona ajiridhishe upate kazi. Sasa mbona uko hivyo shoga yangu? Niambie Ana. Ana, kulikoni? Mambo yameenda tofauti. Huyu meneja niliyemkuta ninamfahamu, hata yeye ananifahamu mimi vizuri sana. Tunafahamiana kwa kipindi kirefu. Haikuwa hivyo tulivyotarajia sisi. Unamfahamu kiaje? Ndiyo, tunafahamiana. Aliwahi kuwa mlinzi nyumbani kwangu. Huyu meneja alikuwa mlinzi wangu mimi, na kama unavyojua sisi wanawake kuna wakati tunajisahau. Nilimnyanyapaa sana, kusema ukweli. Sikuwahi kumtendea haki wakati nilikuwa naishi naye. Nilikuwa namnyanyasa, sikumpa haki yake mimi. Sasa leo nimemkuta yeye ndo meneja, japo hajanitamkia moja kwa moja, lakini mtu ambaye hataki utamjua tu. Kanipa masharti magumu sana ambayo hata siyawezi. Anamaanisha ameninyima kazi. Tunafahamiana mimi na huyu meneja, ndugu yangu. Niliwahi kuolewa na Juma wakati alikuwa ni bosi sana kipindi hicho. Yeye ndo alikuwa mlinzi.
Umeona sasa? Umeona? Mwisho wa ubaya huwa ni aibu. Siku zote wahenga walishasema maneno ya wazee hayaendi bure. Angalia leo uliokuwa na wadharau, kina Sofia, kina Nshumile, walinzi wa kipindi hicho ndo watu waliokalia viti virefu. Basi inabidi uwe chini yao, uwaombe msamaha tu, ujishushe na kunyenyekea kwa kila unavyojua wewe. Ana, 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 nimekuita tena Ana, pole sana. Kati ya vitu ambavyo siwezi kuvifanya ni kukupa kazi bila kumuuliza Sofia. Nitaenda nikamuuliza Sofia kwanza. Najua atashangaa sana kukuona bado upo. Atashangaa mno kwa maisha ulionayo kwa sasa. Oh jamani.
Nadhani umenisikia. Iwe mwanzo na mwisho kuniletea kesi za kipuzi mimi hapa. Kawaambie na wajinga wenzio. Sio kesi za kipumbavu za utapeli tapeli tu unaniletea mimi hapa. Na nimekuacha tu hizi siku mbili, nimekulaza humu rumande. Ningeweza kukufungulia mashtaka au nikakufungulia kesi za uzurulaji, nikakupeleka mahakamani, ukafungwa walau miezi 6 ukajifunza. Mzee mzima una mambo ya ajabu ajabu tu. Muone jinsi ulivyo. Hivi bado mnahangaika na mambo ya kipuzi kama hayo? Muone jinsi ulivyo. Unakodoa kodoa tu macho. Haya, ondoka zako, sitaki kukuona hapa. Mara nyingine ukirudia nitakupa adhabu kali kuliko maelezo.
Mwanangu Azam, hivi ni kweli umeacha kazi? Na unataka uwe kama kakako Juma? Maisha yetu yenyewe unayaona hapa ya kuungaunga tu mwanangu. Kweli naona amua kuacha kazi utafikiri hauyajui maisha yetu mwanangu. Hebu niambie, hivi niliyoyasikia ni ya ukweli au ni maneno tu ya watu mwanangu? Hebu naomba uniambie kwanza, nataka nisikie kwa kinywa chako mwanangu. Umeacha kazi? Azam mwanangu, naomba uniambie ukweli, usinifiche.
Ni kweli mama, lakini naomba unisamehe sana. Nisamehe kwa kutokukuambia chochote kile. Niliandika barua kuacha kazi na nilikuwa na lengo la kuacha kazi kwa dhati kabisa, lakini sio kwamba nilikuwa naacha kazi kwa sababu ya kutokuipenda kazi au kutokuangalia hali ya maisha yetu ya familia. Hapana mama, kulikuwa kuna matatizo ambayo yalijitokeza, nisingeweza kukuambia haraka haraka ukanielewa, ila namshukuru Mwenyezi Mungu, sijaacha kazi moja kwa moja. Bosi ameniamuru nirudi kazini mara moja. Nadhani kesho au kesho kutwa nitaanza kazi tena. Ila mamangu, naomba unisamehe, nisamehe sana. Na ikitokea siku akili yangu ikiwa na utulivu mzuri, Nitakwambia kwa nini niliamua kuacha kazi. Nitakwambia kwa nini niliamua kuandika barua kuacha kazi. Lakini kwa sasa kila kitu kiko sawa mama. Naomba unisamehe sana mamangu.
Mwanangu, ulikuwa umeshaanza kunirusha leo mwanangu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Au mimi na bahati mbaya? Juma ndio hivyo haeleweki. Mwanangu Azam nakutegemea na wewe ndio uache kazi. Jamani nimepumua. Asante mwanangu kwa taarifa hizo nzuri. Ila kama unasema ukweli mwanangu. Asante sana, nimefurahi. Maana sasa nilikuwa nataka nikufuru kwamba sasa mimi wenzangu wanazaa watoto, mimi wanazaa nini? Asante mwanangu. Hapa hata jamani nimepumua. Sio kwa mawazo hayo niliyokuwa nayo jamani. Nilikuwa nawaza mbali sana mimi.
Ah, mama usijali. Usijali mama. Natambua sana kila kitu kilichoko kwetu. Najua maisha tunayoishi mama. Na nakumbuka maneno yako na wosia wako mama. Siwezi kukuangusha. Siwezi hata kidogo mama. Kwani nakupenda sana. Na najiheshimu pia. Najua fahari yako ni mimi. Fahari yako ni sisi. Lazima tujitume, tupambane. Lakini mama, sisi ni wanadamu pia. Inatokea tunakosea, tunaposafisha makosa yetu, jamii haipaswi kutulaumu kupita kiasi. Nimeshalitambua kosa langu mama. Sintorudia tena kitu kama hiki. Na kuahidi mamangu, wala usio na presha kabisa na usifikie hatua kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hapana, nitapambana kadiri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu atakavyonijalia.
Sasa mama mkwe wangu, nitafanya nini unadhani? Nimefanya karibia mbinu zote. Mbinu zote nimefanya. Nimejaribu hata kumpeleka baba akachague nyumba anayoipenda niweze kumnunulia, lakini baba amekataa. Nimesema basi baba, nikutafutie nyumba ya kupanga, nyumba nzima, na nikutafutie na mtu wa kazi, lakini baba wapi? Na mimi kuna wakati siwezi kufanya maamuzi magumu kupita kiasi. Ya inabidi jamii itambue kwamba hawa ni wazazi wangu, lakini pia Mwenyezi Mungu kaamua kunipa mtihani. Bila shaka Mwenyezi Mungu anaamini kabisa kwamba mimi mtihani huu nauweza, nitaweza kuubeba, na Mwenyezi Mungu amenikadiria liwe jaribu langu. Na kuwa sina namna mama mkwe, basi nabeba yote, yote ni yangu.
Naelewa yote hayo Kazora. Nafahamu wakati unaopitia ni mgumu sana. Lakini ukumbuke unapokuwa mwanaume kila kitu kinakuangalia. Kila kitu kinakuwa kinakutazama wewe. Kwa sababu wewe ni mwanaume. Mwanaume amepewa majukumu makubwa sana Kazora. Hayo yote nayafahamu. Na ndiyo maana mimi ninapoona tu mambo hayajakaa vizuri, mambo hayapo sawa, lazima nije haraka sana tuone tunafanya nini. Kwa sababu mimi na wewe wote ni familia moja. Hayo yote nayafahamu mwanangu.
Ni kweli mama, yote haya ni ya kwangu, na mimi ndo naangaliwa kama baba wa familia. Familia zote hizi zinanitazama mimi, kwa hilo siwezi kulikwepa. Ila mama, kuna jambo nimelisikia. Nimelisikia kutoka kwa mamangu mzazi. Anadai kwamba Sofia anahitaji aende kwako akapumzike wiki moja au wiki mbili. Sasa sijaelewa akapumzike kwa lengo lipi au kitu gani kimemchosha. Tafadhali mama, naomba uweze kunipa ufafanuzi juu ya hili jambo. Sijaelewa kabisa kuhusu habari za Sofia kutoka hapa nyumbani kwangu.
Mimi kwa kweli mwanangu, naomba tu niwe mwazi kwako. Ni kweli kabisa nimemwejea Sofia. Nataka mwanangu aende nyumbani akapumzike. Hata mama yako ameunga mkono swala hili. Ameniambia kabisa inatakiwa Sofia nimchukue angalau akapumzike nyumbani hata wiki moja, kwa sababu baba yako amekuwa ni tatizo kubwa sana kwa mwanangu Sofia. Yaani baba yako inafikia hatua anamsimanga mwanangu. Mwanangu, hatumchukii babako, lakini babako jamani amezidi. Kwanza mwanangu katoka kwenye matatizo. Kumbuka matatizo yenyewe alimsababishia babako.
Aya, hajaona imetosha, anamwanzishia tena. Baba, mi naona tu nimchukue mwanangu akapumzike nyumbani. Nikae naye tu nyumbani mwanangu. Ni hivyo tu. Mi siwezi kukuficha. Huu mguu nimekuja
Aondoke tena? Hapana mama, kati ya vitu ambavyo siwezi kuviruhusu ni Sofia kutoka kwenye nyumba yangu. Mimi sioni kama kuna tatizo, na kama kuna changamoto, ndio mambo ya ndoa yalivyo. Mimi nadhani una haja ya kumwelewesha mama yangu aelewe, una haja ya kumwambia Sofia pia aelewe kwamba hii ni ndoa, hii ni familia yetu. Inapojitokeza matatizo, sio yangu peke yangu, na yeye namuhusu pia. Asidhani kwamba kuna tatizo ambalo nitalibeba peke yangu. Yeye ndiye ubavu wangu, yanayonikuta mimi na yeye atamkuta pia. Kama baba ni tatizo letu, basi tulishike kwa pamoja, tuone namna gani tutalitatua. Mwambie mamangu mzazi, mwambie Sofia mke wangu kipenzi, hili nimekataa. Mwambie kwamba Kazola amekataa, hataki kumwona Sofia anatoka hapa nyumbani.
Nimefikia uamuzi huu baada ya kuwa nimeona tuko na makubaliano mazuri mimi na familia yangu, hasa baba mkwe wangu. Hivi wajua, baada ya kuwa tumemaliza mgogoro wetu, ndio muda ambao nikaona kwamba ni vyema basi baba mkwe wangu na yeye nikamfurahisha, na yeye akajua kwamba kumbe ni kweli ameozesha binti. Nimeamua nimtafutie kazi aweze kusimamia hisa zangu kwenye kampuni. Kama unavyojua, mimi nimekuwa na mambo mengi, lakini pia nimeingia kwenye ubia mbalimbali. So nikaona ni bora baba mkwe wangu niweze kumpa nafasi awe meneja wa upande wa hisa zangu. Nadhani mtashirikiana vema, atasimamia vema na utamfundisha kwa kile asichokijua, utamwelekeza mambo mbalimbali. Muhimu awe na kazi, awe na ajira na apate kipato. Ndio lengo langu. Mr. Joe, mimi nadhani hili halina tatizo kabisa. Kama umeamua kwamba baba mkwe wako ndo awe msimamizi wa asilimia zako katika kampuni, nadhani hilo halina tatizo kabisa. Muhimu kwa kuwa umeniambia mimi na mimi nitawasilisha pia kwa mkurugenzi. Nitaanza niongee na meneja Nshomile aweze kuliweka sawa, lakini baadaye tutaliwasilisha kwa Madam Sofia aweze kulifahamu pia. Ni jambo jema sana na kupongeza kwa hilo. Ni upendo wa dhati na wa hali ya juu sana kwa familia ya mkeo. Halafu nimetaka kusahau. Hivyo unajua kwamba yule mwanamke wako wa mwanzo, yule ambaye ulikuja kuweka naye makubaliano na kufunga naye mikataba, amekuja kuomba kazi hapa ofisini kwetu. Unalijua hilo? Nimeshangaa sana kumwona kwamba ana hali duni kiasi kile, alafu anakuja kuomba kazi za usafi. Do, imenisikitisha sana. Kwani ilikuwaje? Hiyo haja kuomba usafi? Mbona nilimpea pesa nyingi? Nilimpea pesa ya kuweza kununua nyumba. Nilimpea pesa ya kuweza hata kuanzisha biashara. Hata kama angetaka kununua gari, angeweza nunua. Mbona wanishangaza? Ana, ni Ana?
Mama, umekuja tena? Umekuja kuanza visa vyako eh? Hapana mwanangu. Nimekuja tofauti na ulivyonizoea. Kuna mambo hayapo sawa. Imebidi tu niwe mpole mwanangu. Mwanangu, nataka niwe mama kama mama wengine. Naomba unipokee mwanangu, naomba unitunze. Kila ninapoenda kuomba kazi, wanasema mimi siwezi kufanya kazi yoyote ile kulingana na umri wangu. Na hata sijaona mwanaume yoyote wa kuweza kunistiri mimi. Mwanangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe sana mwanangu Queen kwa yale yote niliyokufanyia. Hakika mimi nimebadilika, nimejifunza. Naomba walau tupate sehemu tukae, nikwambie mwanangu. Mambo yangu hayako sawa kabisa mwanangu. Nahitaji msaada wako. Nahitaji unitunze mwanangu. Mama, Unasema? Ndio hivyo mwanangu, binti yangu, mambo ndo yako hivyo.
Juliet, hivi kumekuwa kuna tatizo gani hasa kati yetu? Kila wakati napiga simu zangu, mara upokee au usipokee. Wakati mwingine unapokuta missed calls, hata hunitafuti kabisa. Wakati mwingine unakuta meseji zangu wala hata huzijibu kwa wakati. Shida ni nini Juliet? Mimi sielewi kuna mdudu gani kaingia kati yetu. Yaani kila mara tunazozana mambo ya simu. Simu simu kila wakati. Mwisho wake lini? Nini mwisho wake Juliet? Juliet, nini mwisho wake? Please tell me Juliet, nimechoka kwa lamenta kila mara kwako. Niambie ukweli, nini shida?
Kwa hiyo Dominic, kisa simu tu? Kisa kutokupokea simu yako tu ndo unalaumu kiasi hicho mimi? Toka lini nimekuwa lamenta kiasi hicho wewe? Mm? Haya, sijapokea simu yako. Je, kama ni kwamba alinayo? Labda nilikuwa napika, huwezi jua. Mara nishakwambia kwanza mimi sina mfanyakazi wa ndani. Kuna muda nashinda kuanzia asubuhi hadi jioni nafua nguo zangu, nafanya usafi wa nguo zangu. Mdogo wangu huwa akijisikia ananisaidia, asipojisikia hanisaidii. Nitamlazimisha. Wakati huo nakuwa sina muda wa kushika simu, nakuwa nipo busy. Sasa unataka muda wote mimi nimeiangalia simu tu? Kwanza unaongea na mimi umeikunja sura ili weje? Au kuna kitu gani ulichokificha? Hebu kiseme. Kiseme bana, amua chochote unachotaka kukiamua.
Juliet, hivi unaongea na mimi kama nani? Nina haki. Sio kwamba simu tu. Usizichukulie simu kwamba ni kitu cha kawaida Juliet. Kufikia hatua kwanza kulaumu kiasi hiki, maanake naona mabadiliko makubwa sana kwako. Kuna vitu naviona haviko sawa kwako. Hata kama utanificha, utasingizia upishi wa jikoni, utasingizia mambo ya usafi wa nguo zako na vitu vingine. Lakini kuna kitu kinaendelea. Lakini unapaswa uniambie what's going on. Juliet, please, nimechoka. Nimechoka. Yaani mtu napiga simu, simu hazipokelewi. Inanilazimu nimpigie mama. Kwa hiyo mama ndo mchumba wangu. Mamako mzazi ndo kila kitu kwangu kweli. Yaani lazima nipate ripoti kutoka kwa mama, lakini kwako ripoti hazipatikani. Oh shit, I'm so tired for this.
Kwa hiyo Dominic, unaamua nini? Unaamua nini nakuuliza? Amua tu kijulikane hapa hapa. Maana naona umepanic sana. Unaongea na mimi utafikiri mimi mtoto wako. Unataka unicontrol unavyotaka wewe? Mm? Au unataka niongee kunatoa chozi ili unielewe? Ninaongea hata haunielewi. Haya, niambie baba. Umepanga nini? Au unataka kuamua nini? Fanya basi maamuzi niweze kusikia na mimi. Fanya maamuzi yako hapa hapa nijue. Mimi siwezi kukaa na kubembeleza. Unataka nitoe machozi yangu ndio ujue ninaongea ukweli? Mm?
Juliet, hivi ni wewe unaniambia maneno kama haya? Are you serious? Eh?
Mama, mimi nimemwambia mno Juliet. Nimemweleza mno. Lakini Juliet mama hasikii. Nimemwambia hivi inakuwaje dada? Umepata mwanaume anayekujali, muda wote anakufikiria wewe, hata kama hakupi pesa. Lakini mwanaume anayekupenda yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Hadi nikaamua kumkumbusha, kumbuka uliomfanyia yote, lakini siku uliyosema tu kwamba unataka urudi kwake, akakupokea kwa mikono miwili, akafungua moyo wake upya. Lakini basi dada Juliet ananielewa mama? Juliet kabadilika sana. Eti kuna mwanaume kampenda, mwanaume mwenyewe hata hamfikirii. Sidhani hata kama anampenda. Afu anabadilika kiasi hicho Juliet. Mama, sijui tu anasumbua na nini Juliet. Au atakuwa na laana ya mapenzi yule. Yaani hata mimi ananichanganya sana. Sikaweje. Yaani huyo dada yako ameshakuwa kama mwenda wazimu. Anatamani vitu ambavyo hawezi hata kuvipata. Shauri yake, nimeshaongea mno mwanangu. Yaani hebu fikiria kama ulivyosema, mchumba wake alimwacha kabisa mara ya kwanza, akaenda kwa mwanaume mwingine, lakini karudi kampokea na hajapunguza upendo hata kidogo. Anampenda kama mwanzo, kana kwamba hakuna kitu chochote kilichowahi kutokea. Lakini anavyoamua kujitoa akili sasa hivi sijui kapenda tena pengine. Mimi kwa kweli sasa hivi siongei, ninamwangalia tu. Yeye anataka nimwangalie tu kama picha.
Ipo siku atajutia mwenyewe. Hangaika naye wewe dada yako. Mimi huo muda sina. Nimeshatosha kuongea. Ni mtu mzima lakini asiyejua hata kujiongeza. Shauri yake bana. Hata mimi nadhani mama Juliet niachane naye tu. Nimeshaongea sana. Kwanza ni mtu mzima, mimi ni mtoto mdogo. Na mshauri wala hata haelewi. Naendelea kumshauri nini sasa? Kwanza inaonekana kama kero sisi. Ye tumeshakuwa kero kwake kwa sababu tunamshauri. Mama asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Tumwangalie tu kama nyumba ya jirani inaungua, atakuja ajutie mwenyewe. Hakika majuto ni mjukuu. Mama, hata mimi nimenawa mikono kwa da Juliet. Yaani mtu mzima eti kasoma. Maajabu haya mama. Mimi nimechoka. Siwezi kumshauri chochote sasa hivi da Juliet.
Naomba uniambie wewe ni nani? Umefikaje hapa? Unatafuta nini? Na shida yako ni nini? Na kilichokuleta hapa ni kitu gani? Fanya haraka, usiniangalie. Oh, mi kaka, naitwa Juma. Ni ndugu yake, naweza nikasema ni rafiki wa karibu sana wa mzee Rajabu au baba Kazola. Ameniambia yuko hapa. Ndio maana nilikuwa naelekea huko kwenye hicho chumba chake. Nimemaliza kuongea naye kwenye simu muda sio mrefu. Hata kama nikikuonyesha, hizi hapa message alizonitumia. Ndio kaka. Rudia majina yako vizuri na unitajie majina yako matatu. Unaponiambia Juma, Juma ndo nani? Juma ni wengi hapa. Nitajie majina yako matatu haraka, alafu baadaye umpigie simu na mimi nimpigie simu niongee naye hapa, tuthibitishe kama ndio yeye kakwambia uje hapa. Na ole wako iwe tofauti, ole wako uwe hujaitwa na mtu yoyote yule hapa. Kitakacho kutokea utanitambua mimi ni nani. Haya, rudia kujitambulisha majina yako. Mimi ni Juma Hassan Ali. Juma Hassan Ali. Ndio.